Hossam Abdul Hashim, ila jina la sanaa natumia Sam Artist. Picha mimi nazochora mara nyingi nachora picha kama hivi unazoziona za realistic, picha za penseli ambazo zinakuja katika uhalisia, ila nafanya mitindo tofauti kwamba nachora pia mabango kwa rangi au kuprint jezi, kuchora picha zile za mazingira kama za Afrika, labda sunrise na sunset. Ni mitindo tofauti tofauti ambayo nachora. Ofisi yangu ipo Buguruni, Buguruni katikati ya Buguruni Sheli na Buguruni sokoni. Ya, ila kama hivi kwenye kongamano pia la Yanga Day nimekuja kwa sababu ofisi yangu pia inatembea kama unavyoweza kuona. Picha mimi mara nyingi napendelea kuchora zilizokaa katika kimtindo zaidi, ila watu maarufu natumia kama brandi, kwa sababu ili mtu akipita aone kwamba huyu ni fulani, maana yake anaweza kunipa kazi kwamba mpaka akamtoa fulani, basi na mimi anaweza kunitoa. Kwa hiyo napendelea watu maarufu kama chanzo cha mtu kujua kwamba huyu jamaa anafanya kazi gani. Kunitafuta unaweza ukanipata kwa namba labda 0782 116 441. Hii natumia sana kwa kazi zangu za WhatsApp. Ila kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukanitafuta kwa jina la Sam Artist, mfano TikTok au Instagram au Facebook, unaweza ukanipata kwa majina hayo. Ndoto yangu kwa sanaa yangu ya uchoraji, kwa kweli nina ndoto, niseme amnaga ndoto ndogo, nina ndoto kubwa ya kuja kumiliki ofisi ya sanaa za michoro tofauti, kuweza kusaidia wenzangu ambao wana vipaji lakini hawajui waanze vipi. Kwa hiyo naamini nitafight mpaka nitafikia huko ninapohitaji. Ndio maana kama hivi tumekutana, umeniona napambana bro. Kwa hiyo na kitu yani ambacho nahitaji nifike mimi mwenyewe nitajihisi hapa Mungu amebless mpaka kufikia hapa napohitaji. Kwa hiyo na ndoto ya kuja kuwa na ofisi kubwa ambayo watu watakuja kuangalia michoro, yani ni mambo tofauti zaidi ya michoro, kwa sababu na mambo ya kupaka rangi ndani ya nyumba, kuchora maua maua, kudarizi, yani kudarizi darizi vikacha. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanazungumzia sanaa. Hiyo ndo ndoto yangu kubwa. Kwa mimi makazi yangu nipo Dar es Salaam Buguruni. Kwa maana kwa mtu yoyote ambaye anahitaji labda yuko nje ya Dar es Salaam, namaanisha mikoa tofauti na Dar, kwamba anahitaji picha ananipataje? Ananipata kwa namba ambazo nilizotaja hapo nyuma. Kwa hiyo kwa maana ukishanitumia picha mimi ninachofanya kwa njia ya WhatsApp namaanisha, ukishanitumia picha mimi nakuchora vizuri, nikishaona nimemaliza na kutumia kwanza kabla ya kukufungia kwenye frame ambayo itakuwa ndani ya package. Kwa hiyo wewe ukisharidhika kama mteja unaniambia aisee hapo ipo good, sasa unaweza ukanifanyia mpango ikafika kwangu. Kwa hiyo mimi nakuwa nakuandalia kwenye frame, naenda sehemu ambayo labda wewe upo, tuseme magari labda ya Mtwara, naenda pale Tandika, Sudani, naongea na wale majamaa, kwa maana mpaka mzigo unakufikia issue zinakuwa kama hivyo. Ya, kuna baadhi ya watu ambao nishafanya nao, mfano ukiangalia kwenye akaunti yangu utaona Ibra Classic ambaye ubo ndiye wa Tanzania naye alishakuja kama hivyo kuhitaji picha, nikamfungia kwenye package nikamtumia. Kwa hiyo hizo issue nafanya kwa watu ambao wako mbali na Dar es Salaam pia. Na kwa wale wanaohitaji huduma, kwa sababu mwingine labda anakuwa amini, anaweza akasema da isee wewe unachora au unatoa kopi. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye labda amini au atapenda nimchore kwa face to face, namaanisha kwamba nakuchora huku tunaangaliana mimi na labda umekaa kwenye kiti na mimi kwenye kiti, labda maybe unaniita nyumbani kwako au unakuja ofisini, kwamba kama tunapiga story huku nakuchora mpaka tunapomaliza, manake picha yako unaipata hapo hapo, nayo pia inawezekana.